Asante sana. Naibu wa Rais, mawaziri ambao wako hapa, Machogu na Malonza, askofu wa diocese hii, wale wote ambao ni waalikwa na viongozi wenzangu, Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi naitwa Ngogoyo ama Onesmus, mimi ni mjumbe kutoka Kajiado North. Kama unajua mahali Saitoti alikuwa mbunge pale Ngong, basi mimi ndio natoka sehemu hiyo, na nimefurahia kufika hapa. Nimeandamana na Deputy President, ingawa Your Excellency mimi nilikuwa nimekuja kutafuta kwa ofisi asubuhi, ukaniambia tukuje hapa, sikujua ni harambee Your Excellency. So lakini tutapangana tu na wewe, sikuwa nimejua ni harambee, lakini kama ni harambee mimi napenda kutoa. Ile kazi nimelemewa ni ya maandamano, lakini ya harambee hiyo mimi ninajua mia kwa mia. Na nataka niwashukuru kwanza. Your Excellency, tunafanya kazi na huyu mbunge na ako term yake ya tatu. He's one of the seniors. Na huyu mbunge wenyu ni mbunge mzuri sana. Kama ningekuwa mtu wa area ningekuwa napigia yeye kura. Si mumemchagua mara ya tatu sasa. Mimi sijaiona yeye kwa maandamano. Hiyo ndio kitu yenye napenda kwa vitu yote. Na Your Excellency vile anajua umekuja hapa kujenga shule, pia yeye amekuja kujenga shule. Sio ni mheshimiwa wa maana? Na mheshimiwa zaidi tu ya hapa kuchaguliwa, mimi naona hata mbinguni unaweza enda. Wewe ni kama utaenda mbinguni, sababu wale nilikuwa sure ni mimi na Rigathi juu tumeokoka, lakini wewe hata wewe ni kama mbinguni utaingia. Nikienda kumalizia Your Excellency, mimi nimekuja kwa sababu pia tunaamini mambo ya masomo, na nikushukuru mkiwa na rais. Wakati mumechaguliwa tulikuwa na changamoto kubwa ya junior secondary school, na sasa tukiongea, the junior secondary school has been actioned by this government na imepewa pesa ya kutosha ili tuwe na junior secondary school kabla watoto wetu wakuje hapa kuingia hii senior secondary school. Sio ni jambo la maana? Na niombe tukiendelea mbele, Your Excellency, tukiweka pesa kwa mambo mengi tuhakikishe kesho ya watoto wetu. Nelson Mandela alisema ile kitu inasawazisha mtoto wa tajiri na maskini ni kitu moja tu, ni masomo. Si ni kweli? Na sisi tutazidi kusupport serikali ili kutimiza. Ya mwisho nikimalizia, mimi nataka niwaambie kitu moja tu ambaye tutaenda kufanya kwa hii bunge ambaye tunaenda sasa hivi. Tumetokuwa recess, tunaenda kufungua. Wakati watu wanazungumza mambo mengi ya finance bill, for the first time waziri wa finance hatakuwa na ruhusa ya kuongezea watu ushuru katikati ya mwaka. Excise duty in between the financial year will be a story that is long gone. And there is no longer VAT kwa mambo ya gas, ili tupunguze mambo ya kukata miti na mambo ya kuni, tuende kwa liquefied petroleum gas ambaye itasaidia kwa mambo ya mazingira. Si tulikuwa na shida ya mvua? Without protecting the environment, the environment will also not protect us. Sio ni kazi nzuri? Otherwise sisi tunazidi kuunga rais wetu mkono William Ruto ili tuzidi kujenga nchi. Mheshimiwa, nakupongeza sana kwa sababu ya kuungana na kazi ya maendeleo. Iko wengine wapendi maendeleo, wanapenda maandamano. Wewe Mwenyezi Mungu atakubariki na tutaenda mbinguni na wewe. Asante sana.